Mama Mishi, nimekuja niweze kukuletea ujumbe. Hali ya mume wako Albert inasikitisha sana. Mume wangu alimpeleka hospitali akiwa anaumwa, alimwokota akiwa ameanguka. Mnawezaje kumwacha baba mtu mzima kama yule akawa anakaa nyumbani peke yake? Hili ni jambo la kushangaza sana. Mama Mishi, sikufundishi namna ya kuweza kuishi katika familia yako, lakini nakwambia tu ili na wewe uweze kuona hichi ninachokizungumza. Kiukweli Mama Mishi, watu watasema wewe ndo uliyetaka kumuua yule mzee. Unakaa kwa kaka yako, unakula chakula kinaingia tumboni, wakati Baba Mishi anakufa mwenyewe kule hospitali. Albert namna alivyokuwa anakujali, ulivyokuwa unaonekana mwanamke wa kisasa kuliko hata tulivyo sisi. Kweli kabisa. Ni nini kinaendelea? Eva, katika watu nilidhani wana akili timamu ni pamoja na wewe. Yaani umetoka huko kote ulikotoka, uje uniambie tu Mama Mishi, Albert anaumwa. Mimi mwenyewe niliumwa kidogo nife. Albert anaumwa. Wangapi wanaumwaga huko? Kwani yeye ni mtoto mdogo? Amelazwa hospitali mautiuti. Albert alazwe mautiuti. Mautiuti yapi? Nimemuua na nini? Yaani sasa hivi siwezi kukaa mahali nikatulia, moyo wangu ukatulia, ni kukaa katika zile shida. Sikiliza nikwambie Eva, kama mume wako aliweza kumtoa nyumbani na kumpeleka huko hospitali, ina maana anaweza kumhudumia. Si rafiki yake kipenzi huwa wanakwenda kunywa naye pombe. Sasa wewe ulichonifuatia ni kitu gani? Nyinyi mnaweza kumhudumia, sio lazima mimi niwepo hapo. Nadhani umenielewa. Mama Mishi, kama kuna kitu umekifanya kwa Albert, nakwambia hakitakuacha salama. Mama Mishi, hiki kitu ambacho unakifanya kitakuja kujirudia. Sijui kama unanielewa. Nimekufata kwa upendo kama mwanamke mwenzangu kuja kukuambia yale yanayoendelea. Unanijibu kwamba mimi na mume wangu Norbert tunaweza kumhudumia. Njoo basi tupange mipango, tukusanye pesa, tuombe maeneo mbalimbali, tuweze kupata pesa ya kwenda kumtibu yule bwana hospitalini. Umekaa na kung'ang'ania nyumba kubwa ambayo kaka yako aliwaachia watoto wake na mke wake. Lakini nyinyi msivyokuwa na aibu, mliwahi kuona wapi mtu anarithi vitu vya kaka yake wakati mke na watoto wapo? Mama Mishi, zinduka kabla mambo hayajawa mabaya. Nakwambia tena, nenda kule hospitali kapigane kwa ajili ya afya ya yule mume wako. Leo hii Baba Mishi akianguka pa, hatuombei, akawa hayupo, sijui utakimbilia wapi, kwa sababu kila mtu anashangaa wewe ni mtu wa namna gani. Sasa wacha nikuambie, nadhani wewe unamtaka Baba Mishi. Kama unamtaka Baba Mishi awe ni mume wako wa pili, unaweza kumchukua na uache kunisumbua, kwa sababu sikusema kwamba ninataka mume. Hata mara moja sikusema kwamba ninataka mume. Baba Mishi anaumwa, ana ndugu zake, apigie ndugu zake kule kijijini, waje watoke, waje wamsaidie. Mambo ya kwangu mimi na kaka yangu hayakuhusu, wala hupaswi kuzungumza kitu chochote. Unafikiri kwamba mimi ni maskini kama mlivyokuwa nyinyi? Una akili za kimaskini, yaani hakuna hata kitu cha msingi ambacho unachokiwaza huko kichwani. Ni yule Albert wako pale amekaa kama marehemu mtarajiwa, hana pesa yoyote, ni kukaa kwenye vibanda vya kahawa. Halafu unakuja kuniambia nenda kamhudumie Baba Mishi, unampenda sana, nimekuachia, ni wa kwako. Ha! Jamani, nimezunguka duniani nimeona watu, lakini wewe Mama Mishi ni mtu. Yeah! Unasubutu kweli kuongea maneno hayo leo? Asante, asante. Mungu akubariki.
Mama, kwa nini shangazi amekataa kuja kumwona mume wake? Ama shangazi kweli ni mshirikina kama watu wanavyosemaga? Usikute yeye pia anahusika. Mama, unajua nilikuwa nimetoka kazini nimechoka. Leo kulikuwa na kazi nyingi. Kuna mmoja wetu alikuwa hayupo, kwa hiyo kazi iliongezeka. Mama, nikasema unanipigia simu nije hospitali, kuna dharura gani? Ulivyoniambia mjomba anaumwa nilijua tu ni ugonjwa wa kawaida. Sikujua kama mjomba anaumwa hivi. Mama, kweli mjomba anaweza kuumwa hivi alafu shangazi akatae kuja hospitali? Hapana, yawezekana kuna namna. Mama, kuwa makini. Huyu mtu ambaye amekuja kukaa nasi pale nyumbani asije akawa ni mwiba. Leo ni zamu ya mjomba, tunajuaje kesho itakuwa ni zamu ya nani? Mtu gani anakuwa na roho mbaya kiasi hiki jamani? Tanya mwanangu, katika hii dunia kuna vitu vingi sana, na mpaka umuone mtu hivi alivyo, yaani kunakuwa na siri nyingi ndani ya moyo wake. Mimi sijui ni kwa nini mama Mishi hataki kuja kumwona baba Mishi. Mishi ameshazungumza naye, nilisikia wakigombana, lakini anaonekana kabisa hana mpango wa kuja kumsalimia mume wake. Mimi mwenyewe mwanangu nashangaa. Nashangaa, sijawahi kuona mtu mwenye roho ngumu kama shangazi yako. Sijui na yani sasa hivi ndo nakuja kupata majibu ni kwa nini baba yako alikuwa hataki kukaa nao karibu. Yaani wamemwona baba yako amefariki ndo wanataka wamuingilie katika mali zake, wakati akiwa hai alikuwa hawaji. Ndo hicho pia mimi kinanishangaza mama. Unajua hata wewe umekaa kimya muda mrefu, hawa watu wanatupanda kichwani. Nadhani Angel alikuwa sahihi. Kwa nini sasa hivi? Kwa nini sio kipindi kile ambapo baba alikuwepo? Kwani kuna tofauti gani kipindi kile na sasa? Wameona baba hayupo na ndio maana wakachukua njia ya kuweza kukutawala. Mama, hebu tuamke. Tuamke mama yangu. Hili swala sio rahisi. Lakini mama, pia nina habari njema. Mama, huwezi amini. Pale kazini kuna mtu anataka kunifadhili, anisaidie mimi na mdogo wangu Angel turudi kwenye masomo. Mama, sijui ni Mungu amemleta ama ni kitu gani. Mwanangu, kweli huyo mtu ametokea wapi? Mwenyezi Mungu amlinde na amuongezee kila wakati. Mwanangu, sasa anataka mrudi shule lini? Na je, huko shule ukirudi mwanangu, mimi nitaishije? Tutakula nini? Pesa za kuwasapoti nitatoa wapi? Unajua mama yako sina kazi yoyote. Tanya, hebu niambie vizuri. Japo tuko hospitali lakini umenipa kidogo matumaini. Mama, na cha kufurahisha zaidi, huyu mtu hataki kitu chochote kutoka kwangu. Anachotaka mimi tu nisome na nifaulu vizuri. Mama, Mwenyezi Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote yule akaingia katika maisha yetu. Mungu mkubwa jamani, Mungu ni mkubwa na abarikiwe siku zote.
Mishi, ni mara ngapi nimeshakwambia kwamba hebu jaribu kunipigia simu kwanza kabla hujaja ofisini. Hii sio sehemu tu kwamba unakuja kila wakati ambao unautaka wewe. Tafadhali Mishi, nataka uelewe jambo moja. Hii ni ofisi, ina taratibu zake, na wakati mwingine unanikuta mimi nafanya kazi, niko bize. Sio unakuja tu unakuja kwa ajili ya kunieleza mambo yako ambayo wewe yanatoka katika kichwa chako. Siko hapa kwa ajili ya kusikiliza matatizo yako ya wizi wewe na mama yako. Nina kazi nyingine za msingi nyingi kuliko hizo ambazo unazokuja kunipigia katika masikio yangu. Mishi, tafadhali. Mimi nadhani mimi sikuwa sahihi katika maisha yako, kwa sababu unachoonekana wewe, unachojali ni pesa, majumba ya dhuluma, Unajua, sijui nisemeje, lakini ni hivyo. Kaa mbali na mimi.
Nasi mpenzi wangu, mbona unaniambia maneno ya uchungu namna hiyo? Kwa nini unaniambia hayo maneno ambayo mimi naona kabisa ni ya kuumiza moyo? Nasi, Hata kama nimekosea, unaweza kuniita na kuzungumza na mimi kwa utaratibu. Ina maana mimi siruhusiwi kuja ofisini kwa mpenzi wangu? Eh? Leo nimekuja kwa sababu baba yangu anaumwa, ni mgonjwa sana na anahitaji pesa ya matibabu ili aweze kutibika, na nyumbani hali ni mbaya, hatuna pesa ya matibabu. Ndio maana nimekuja, japo unisaidie. Sikutegemea kama ungekuja ukaongea maneno kama hayo, maneno ya kunivunja moyo kiasi hiko. Sikutegemea hata kidogo. Sikutegemea itoke kwa mtu ambaye ninayempenda kwa moyo wote.